Mtangazaji, inaonikera kwa hawa wanaume wa sasa hivi hawa. Wanaume sasa hivi mnazalilika. Haki ya Mungu mnajiaibisha. Huyo dada ulimtongoza kwa mapenzi yako. Mkapendana, ukaamua umpe vizawadi kwa upendo wako. Kama umemnunulia renji mama, kama umemnunulia gorofa, aizap tu wewe, umemnunulia kia iPhone. Leo umeachana unataka vitu vyako inahusiana na nini?
Ngoja kwanza hapo ulipotaja range nimekumbuka kitu. Kweli kuna wanaume wananyang'anya vitu vyao. Kajala aliongwa range na Harmonize. Tunaona yeye hajadai, ila tunaona watu mtaani wanasema irudishwe, irudishwe range.
Sasa irudishe inahusiana na nani? Kwani yeye alimuomba, alivyomuonga, si alimuonga kwa mapenzi yake? Nyinyi watu wengine msishadadie vitu. Kajala usirudishe kwa sababu kakupa vile vitu kwa mapenzi yake. Wewe inahusiana nini uvirudishe? Mnajua alipeana katika staili gani? Alafu pia kakangu unajizalilisha, unadaje vitu mtu kama wewe mwenye mijina yako kabisa ukadai lenji. Wewe si unainunua tu makata 10 au kiataka. Vitu vingine unamwachia tu kusudi vile vitu. Unajua maana ya kumwachia mtu vitu? Watu tu wanaume hawajui. Unapomwachia ile migari kama kile kisimu akikiangalia ule mtu akusahau. Kesho na kesho kutwa roho itamsuta. Huyu mtu kanifanyia jambo kubwa sana anapokiona kile kitu. Lakini nyinyi sasa hivi mmekuwa kama biashara. Haya sasa umemnyang'anya hilo lenji, umempata demu mwingine, umempa lenji, utakuwa kwa biashara yako kuonga, kunyang'anya, kuonga, kunyang'anya. Unapata faida gani?
Nasikia kuna wanaume wanakuja chumba, nakuta demu kapanga chumba, anampendezeshea, labda amemwekea mapazia pale, kuna vitu vingine anavikuta, labda amenunua flash, kaikuta sabufa ananunua flash, alafu mwisho wa siku ananyang'anya vitu.
Watu wanachukua mpaka mapanzia. Mpaka mapanzia dirishani watu wanabeba. Sasa ni maisha hayo jamani, kweli wanaume. Wanaume mnajizalilisha kiukweli. Wao mwisho wa siku sasa hata kama umenunulia chupi utaitaka. Maana mwisho wa siku na wewe nivulia chupi yangu. Nimekununulia mwenyewe, unataka umvalie bahasha wako. Maana yake unajifanya kibesi. Yaani mimi nimnunulie kitu afu akatambe na bahasha yake. Huo ushamba. Kiukweli wanaume mnajizalilisha. Asa kaka yangu, wewe umeamua kumwachia hilo lenji, mwachie tu. Na nyinyi watu wengine msipende kutrendisha vitu. Maana yake saa nyingine wanaweza kumsingizia tu kaka watu. Kasema ataka lenji lake maskini, kumbe wala hata hajasema. Saa nyingine binadamu tu tunapenda kutrendisha vitu. Na mahusiano yao nyinyi hayawahusu, walipeana kwa mapenzi yao, hata kama atamdai nyinyi nawahusu nini? Na kakaangu mimi ninavyomjua mimi hawezi kudai, shemeji yangu jue mimi yule. Hawezi kudai, ana ushamba huo. Ile ndugu yangu kama unadai hapo umejishusha. Mimi mwenyewe nakushusha yani. Mwanamke utamuungaji kitu afu mdai, umzalilishe. Ina maana unaziki sana, ulimuonga ulikopo unamtamanisha au mapambo yale. Yaani mimi kiukweli mwanaume kabisa eti umenipata umeninunulia simu. Leo uje uniache uniambie eti Mama Latifa nataka simu yangu. Subutu, sikupi. Yaani sahau kwa sababu mimi sijakuomba shobo zako mishobo ngengenge. Hiyo inaitwa mishobo ngengenge, kushobokea vitu. Unamuonga mtu kitu unakitamani. Ndio yale yale kwenye mitunzo. Unamtunza mtu kitu afu unakitamani. Umetumwa kilanga chako nimekutuma uniletee mimi. Kwa vitu vingine jamani tuangalieni, ifikie kipindi haya maisha sasa hivi yanatuharibia, tunakosa ule uhalisia. Manake maana mapenzi sasa hivi yashaisha. Ni ulaghai tu uliokuwepo hapa. Mapenzi gani ya siku mbili tatu mmeachana? Manake kila watu. Ndio maana watu sasa hivi wakishasikia mahusiano ya star na star, tunakaa pembeni tena tunaangalia atavuka yale mwaka.
Mnaona ni series.
Manake tunaona kama simulizi zoni. Ikitoka msimu huu utaingia msimu wa pili. Ama wanaita Bongo Star Search, sijui msimu wa ngapi na msimu wa ngapi. Sasa hayo maisha gani? Maana kuingia katika mahusiano mshaamua mioyo yenu ikae pamoja, mkae mzeeke pamoja. Watu waliokaa waliosema nyinyi mtaachana wakaone aibu. Lakini nyinyi kumbe ndio mnawapa misemo watu wenyewe. Siku mbili chali, siku mbili chali. Sasa bora mbaki mabachera tu. Mwe mnachukiana mnagongana tu huko, mapenzi yameisha basi. Mimi napendaga watu wengine, ndio maana Mwana FA akasema bado bado kwanza, alikopo anamaanisha ina maana hajamaliza. Sasa bora useme bado, mimi sasa hivi bado. Yaani wewe sasa hivi unavuta unapitia kule, unavuta unapita kule. So mnajitrendisha siku mbili tatu mapenzi yameisha. Mnajizalilisha nyinyi wenyewe. Kwa hiyo maombi yenu sana kama matangazo tena, huyu akaone, huyu akaone, huyu akaone. Mwisho wa siku mnajizalilisha wenyewe kama mnapita barabarani mkiwa uchi. Hivyo wewe kila mwanamke akaona jinsia yako. Wewe kila mwanaume akaona jinsia yako. Ukivaa nguo unajiona uko unavaa nguo, kaza sana ukimuona yule mtu sasa kaka uko uchi. Kwa vitu vingine jamani, tunapoingia katika mahusiano, tuyafanye mahusiano yawe katika mahusiano. Kwa sababu mmeshaamua kuingia katika mahusiano.
Hawa watu waliokopa wanasema penzi lao hata halivuki mwaka. Sasa wale watu nyinyi mnakaa, hawa watu wanasema sisi hatuvuki mwaka. Tuwafanyeje hawa watu kusudi waone aibu? Mnakaza. Hata kama kuna tofauti zenu, watu wa nje wasijue. Sasa nyinyi mmegombana usiku, kesho kwenye mitandao. Inahusiana na nini? Ina maana nyinyi mitandao ndio sehemu yenu ya maisha. Sio kila mtu ajue maisha. Mbona hapa da kuna mastaa wengi tu, kwa maana hawafanyi mambo yao. Tena ni wachafu kufuru. Lakini sio kila kitu chao. Mastaa wanapenda nye mambo yao kuandika mitandaoni.
Ngoja Mama Latifa, wakati bado tunaendelea. Kuna umuhimu gani wa zawadi kwenye mapenzi? Watu kupeana zawadi kwenye mapenzi?
Mapenzi kama mapenzi, panapo zawadi, kusema kweli mapenzi, yani zawadi ni kama chachu ya upendo kwa mwenza wako. Unaona, mpenzi wangu nimekupenda, labda nimepita Kariakoo, nimeona Kasingland, nimekafunga katika bahasha nzuri ya mapenzi nakuletea. Ile inaongeza nini? Chachu ya ule mahusiano, yani kuonyesha kule kujali. Unaona eh? Lakini sasa hiyo hiyo zawadi hiyo, kuna mtu mwingine hata umemletea peni tu zawadi hajali. Unaona eh? Mimi ninapokuletea kadi mpenzi wangu, nikiingia ndani kwako ile kadi isamini, japo ni kakaratasi tu lakini kana maana, ni zawadi, kasamini. Sasa mimi nimekuletea zawadi leo, kesho nikutavungua kitanda, utakuta mikadi hivi nilokuletea mimi. Kweli kesho utaniambia mimi nitakuletea kitu kingine? Eh? Kwa sababu vile zawadi ina maana, ile ni kumbukumbu kubwa sana katika mapenzi. Na ndio maana wenzetu wazungu, mtu hata kama kampa kileso tu atakisamini kile kileso, kwa sababu kuna leo na yule ni zawadi. Unajua zawadi katika mapenzi inaleta mambo mengi na hamasisha vitu vingi sana katika mahusiano. Na inatakiwa kile kitu, ina maana ukijali, amekusamini mpaka amekukumbuka wewe, amekuletea kile kitu.
Okay, sasa linapofika penzi mwisho, kuna haja ya kuwa kuna kunyang'anyana au kuna haja ya mtu kuendelea kushikilia zawadi ambayo mapenzi ya mtu aliyekupa yameisha?
Ndio maana nikasemaje, ile zawadi utakapompa yule mtu, haina maana eti ukiachana uchukue vitu vyako. Na wewe haina maana labda mtu umeachana naye, ndio maana watu wengi wanachukulia ile hasira, nimeachana na mtu kila kitu chake na kiacha. Hapana. Asikwambie mtu, hisia za mtu. Kila mtu katika mahusiano kuna mabaya ya mtu na kuna jema la mtu. Haiwezekani mwanaume kila siku katika mahusiano akakufanyia wewe ubaya tu asikose jema hata moja. Huo ni uongo. Ukasema yule mwanamume kila siku ili kwa mtu akuniliza tu. Hapana, kuna zuri moja. Sasa lile zuri moja kwako wewe ndio itakuwa kama kumbukumbu. Hamna mtu kila siku anofanya ubaya tu akakosa hata jema. Na ndio maana inapofikia wakati unaachana na mtu hata kama miezi mingapi, lakini ipo siku tu utamkumbuka. Hata kama umempata una mahusiano mapya, lakini utakumbuka tu kuna sehemu fulani. Unajua wanadamu vitendo vinatofautiana. Yule mpenzi wako alikuwa na tabia anakudekeza, huyu umempata mkaksi, lazima tutasema huyu mbona mimi anijali, mwanzo alikuwa ananijali. Basi ndio utajikuta tunachukua hata kasimu kale kakutaka kumtesti. Mwisho wa siku unaishia kufuta. Ushaachana naye, ile ni kumbukumbu. Basi hata zawadi nayo iko hivyo hivyo. Utahifadhi ile zawadi, lakini kuna kipindi utaikumbuka, utasema huyu mtu alikuwa ananijali kaniweka kile kitu chake.
Okay, sawa unachokiongea. Lakini je, kama anaidai unaweza ukaing'ang'ania? Kama yeye mtu amekupa zawadi kwa mfano simu, alafu anakuja kuidai nipe, wewe una uwezo wa kuing'ang'ania kwamba ni haki yako kuing'ang'ania?
Mimi naing'ang'ania. Mimi naing'ang'ania. Wewe si umeshanipa? Ina maana kitu umeshampa yule, kitu sio chako tena. Bora angeniambia niwekee simu yangu. Labda unanipa tunaenda dukani, unaniambia mpenzi wangu mimi nanunua hii simu, niwekee. Hapo sawa, nimekuwekea. Lakini umeandika kabisa mpaka katika nini kabisa, wanasemaje zile nini receipt, mali yangu. Baba twende mahakamani sikupi ng'o.
Lakini sasa wewe unayempata mwingine, kwa nini asikununulie yeye? Kwa nini mtumie vitu vyangu?
Vitu vyako sasa, huo ndo ushamba usiotakiwa. Huyo mwingine atanunua vya kwake, lakini cha kwako mimi sikupi. Si umeshanipa mimi?
Wewe mfano nimekupa gari kweli uanze kutamba na mwanaume mwingine kwenye gari langu mimi, kwa nini asikununulie?
Ni la kwangu, kwa sababu ushasema hapo sasa, wewe mwenyewe ushajifunga, ushasema ni la kwangu. Kwa sababu hata dukani kule kuandika jina lako, umeandika hii mali ya mtu fulani. Tayana kama Tayana, hii ndio mzigo wako, mimi nimekupa risiti naonyesha jina la kwangu. Mimi baba sikupi. Tutaenda kwa kweli mahakamani.
Kwa nini yeye huyo unayempata mwingine asikununulie?
Atanunua kwa wakati wake. Asiponunua tunatamba na hii ulionunua wewe.
Yaani mimi nije nikujengee nyumba, ninunue kitanda, nikuachie vile vitu nakwambia nimekupa, ndio nimekupa mpenzi wangu. Lakini sasa aje alale mwingine.
Hayo mawazo ya kimaskini. Hayo mawazo ya kimaskini hayo.
Lakini mwenye vitu vyake anakuachia tu. Wangapi bwana anachana mwanamke anamwachia kila kitu cha ndani anaondoka. Ukiwa na fikira za kimaskini ndo hata kakununulia mtu peni, umeachana naye unaitaka peni yako, huo ni umaskini. Haki ya Mungu, mimi kama umenipa kitu, yani kama ndo nakwambia kabisa dadangu, kama huyo mtu kakupa hicho kitu alafu anakudai, kaza usimpe. Kwa sababu sikashoboka mwenyewe na mishobo yake ngengenge. Mbona kuandika jina la mama yake pale? Sikaandika jina la kwako wewe? Iweje sasa hivi utoke vitu umpeleke mamako? Kwani usimnunulie pa kwake? Ng'ang'ania. Mimi sikupi kwa kweli mtangazaji. Yaani sikupi. Tutaenda mpaka mahakamani alafu ndo nitaonyesha ile risiti. Risiti jina la mama yake au jina la kwangu mimi?
Okay, tunapoelekea mwishoni, labda kuna neno gani unaweza kuongea juu ya haya ya kunyang'anyana zawadi, kupeana zawadi, kunyang'anyana, kutaka zawadi, kunyang'anyana?
Katika swala la zawadi jamani, mimi napenda niongee. Mmeshaamua kupeana zawadi. Hiyo zawadi ina maana umeitoa kwa mapenzi yako na upendo wako juu ya mtu wako na thamani yake. Kwa sababu pasipokuwa na thamani usingediliki kwenda dukani ukamnunulia vitu, ina maana umemthamini. Kwa hiyo basi hata kama umeachana naye, sio eti kwa sababu umeachana naye basi thamani yake ndio ishuke. Thamani yake ilikuwa pale pale kwako wewe. Alafu pia hiyo ni roho moja ya kimaskini. Wenye roho za kimaskini ndio wanafanya mchezo kama huu. Wenye roho za kitajiri hawezi kufanya mchezo kama huu. Eti umemwacha mtu umdai kila kitu cha kwake. Huo ni roho ya kimaskini na roho ya kifukara. Inabidi muende kwa Mwamposa hiyo roho ishindwe. Yaani hiyo roho ni chafu, roho ya udhaifu na roho ya kimaskini. Huo ni umaskini unauendekeza. Wewe umeshaamua kumsafia mtu nia, umempa kitu chake, achana nao, piga buti lako mbele. Aone aibu mwenyewe, unadai vitu vyako vya nini babu? Unajizalilisha.
Ndivyo tunavyomaliza hivi na mama yake Latifa MC Tayana. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.